Leo ni siku ya Jumanne tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2016. Karibu katika Clouds Habari, naitwa Harris Kapiga.
Habari inapatikana kila mahali. Hata hivyo, muda wa kusubiri saa kamili ili kupata habari haupo tena. Habari inapatikana kila dakika na kila wakati, kwa kutambua uharaka wa kupata habari kwa undani na si kwa urefu.
Hizi ni habari Tanzania. Baadhi ya wabunge wameishauri serikali kupunguza deni la taifa kwa kukopa fedha zitakazoidhinishwa na bunge kwa ajili ya miradi ya uwekezaji ili iwe rahisi kwa wabunge kuweza kusimamia ulipaji wa madeni hayo. Kutoka Dodoma, Rachel Chizoza ameandaa taarifa inayosomwa na Sofia Kesi.
Ni ukweli usiopingika kuwa ili nchi ipate maendeleo ya haraka ni muhimu kukopa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini ukopaji huo unapaswa kuzingatia vipengele vyenye uwezo wa kulipa deni lililokopwa. Kwa Tanzania, deni la taifa limekuwa likiongezeka kila mwaka na kufikia trilioni 41, ambapo kutokana na hali hiyo wabunge wameshauri ukopaji uzingatie miradi ya uwekezaji na kutaka kabla ya kuchukuliwa kwa mikopo mikubwa bunge lishirikishwe ili liridhie kuchukuliwa kwa mikopo hiyo. Wabunge wamezungumza na Clouds TV wakati wa uchangiaji wa mapendekezo ya mpango wa taifa wa maendeleo wa mwaka mmoja 2016-2017 unaoendelea kujadiliwa bungeni Dodoma.
Bunge lipewe taarifa ili liweze kuridhia kwamba sasa taifa likaingie katika makubaliano hayo, na hii itasaidia kwanza kuongeza ule ushirikishwaji wa bunge kama chombo cha kuwakilisha wananchi, lakini vile vile kuongeza uwazi katika hili deni la taifa.
Kuna hii sheria ya manunuzi ambayo kwa kweli imetoa mwanya mkubwa kwa watendaji pale kunapokuwa na miradi kutumia hii nani system ya quotations ambazo watu wanafanya quotation ya kinyume cha market iliyopo.
Baadhi ya wabunge pia wametoa mitazamo tofauti ikiwemo juu ya kukamilishwa kwa vipaumbele vya msimu uliopita kabla ya kuanza vipaumbele vipya.
Shauri wangu kwa serikali hii ni kuona kwamba inatekeleza ahadi zile ambazo nyuma na miradi ile ambayo nyuma haikukamilika, badala ya kuanza na mambo mapya kama walivyoweza kuleta kwenye mpango wao elekezi.
Kwa vile shirika hili limeboronga miaka mingi sana, serikali ijitahidi kusafisha vitabu vya ATC na wakaribisha wawekezaji kwa masharti ambayo serikali itakubaliana nao, ili serikali iweze kupata kodi na mambo mengine.
Bunge linaendelea kukaa kama kamati ya mipango ili kujadili na kuboresha mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja yaliyowasilishwa na serikali bungeni, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya bajeti ya mwaka wa fedha 2016-2017 inayotarajiwa kuwa shilingi trilioni 22.9.
Asante sana Rachel Chizoza na Sofia Kesi. Mvua zinazoendelea kunyesha maeneo mbalimbali hapa nchini zimeendelea kuleta maafa na kusababisha baadhi ya watu kukosa usafiri huku wengine wakishindwa kuendelea na safari zao. Taarifa kutoka Mtwara na Simiyu zinafafanua zaidi.
Nyumba zaidi ya 60 zilizopo katika mtaa wa Majengo, kata ya Chuno mkoani Mtwara zimezingirwa na mafuriko kutokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia leo na kusababisha wakazi hao kukosa sehemu ya kuishi. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Majengo, kata ya Chuno, Mustafa Amani, amesema hali hiyo imetokana na mabwawa katika mtaa wake kujaa na maji kusambaa hadi katika makazi ya watu.
Karibu nyumba zaidi ya 60 zimeingiwa na maji, na nilijaribu kabla hii hali nilivyoona mvua zinaanza mwanzoni, nadhani kama siku ya tano kuanzia leo, niliitisha mkutano wangu wa mtaa, nikakaa na wakazi, na bahati nzuri alipatikana mdau mmoja akasema tusaidia excavator kwa ajili ya kuchimba mitaro tuongoze haya maji baharini.
Kwa upande wao, baadhi ya waathirika ambao nyumba zao zimezingirwa na maji wamelalamikia kampuni ya DB Shapria kwa kusababisha hali hiyo.
Tatizo kubwa ni miundombinu ya barabara nadhani, kwa sababu toka hapo mwanzo sisi tulikuwa maji hayajawahi kufikia hatua hii hapa.
Hii mitaro tatizo lake kubwa kwa mitaro hii midogo, madaraja madogo. Sasa tulikuwa tunaomba serikali itusaidie kuhusu hii mitaro, majumba yetu sasa yanaingia maji, vitu vinaelea.
Huko mkoani Simiyu, mvua ambazo zinaendelea kunyesha zikiambatana na upepo zimebomoa nyumba 108 katika vitongoji 6 katika mji wa Mwanhuzi wilayani Meatu, huku zaidi ya magari 10 yakiwemo ya abiria yakishindwa kuendelea na safari.
Ombi langu kwa serikali, ninaomba wafanye Namna yote inayowezekana kuweza kuikarabati barabara hii, na endapo leo mvua ikinyesha tena, kwa maana hiyo mji huu utakuwa kisiwani, hapatapitika tena.
Tatizo ni mfumo wa makaravati. Maji badala ya kupita chini ya karavati yanapita juu.
Sasa tunahangaika sana na hizi barabara, kwa hiyo tunaomba serikali iliangalie hili.
Asante sana Lazaro Kaaji pamoja na Fatma Maumba, pia Tamimu Adamu, asante sana. Kukosekana kwa uelewa wa kutosha wa namna ya kujikinga na ugonjwa wa UTI kumetajwa kuwa moja ya sababu za kuongezeka kwa wagonjwa hao hapa nchini. James Liatu yeye amefuatilia tatizo hilo na kuja na taarifa ambayo inasomwa na Jacqueline Kombe.
Moja kati ya magonjwa yanayosumbua wanawake na watoto kwa sasa ni ugonjwa wa UTI, yani Urinary Tract Infection, ambao husababishwa na bakteria anayepatikana katika utumbo mpana na haja kubwa. Kwa mujibu wa kaimu mganga mkuu manispaa ya Kinondoni, ugonjwa wa UTI kwa wilaya hiyo ni ugonjwa wa pili kati ya magonjwa 10 yanayosumbua watu wazima, ambapo kwa watoto huo ni ugonjwa wa tatu. Hapa kaimu mganga mkuu manispaa ya Kinondoni anabainisha.
Katika mwaka 2015 takwimu zinaonyesha karibia wagonjwa 145,137 wamegundulika kuwa na magonjwa haya ya UTI.
Je, ni zipi sababu za ongezeko la ugonjwa huo?
Sababu kubwa ni zile ambazo kusema kweli zinazuilika, ni za kiusafi zaidi. Yeah, kuna suala la usafi kwa kina mama, tunapaswa kuzingatia habari ya usafi katika habari ya matumizi ya vifaa vya kila mwezi kama ped, kuhakikisha zinabadilishwa kwa wakati na hauitumii kwa muda mrefu.
Emilian Kindamba ni mmoja wa wanawake waliowahi kupata ugonjwa huo, ambapo amebainisha hatua alizochukua kuhakikisha hapati maambukizi ya ugonjwa huo.
Nilivyopata elimu kwamba jinsi gani ya kuweza kuepuka huu ugonjwa wa UTI, sijasumbuliwa tena, kwamba nilipewa dawa nikafuata ile dozi vizuri kuitumia kama nilivyoandikiwa na daktari, afu then kujilinda mimi mwenyewe kama kutumia choo kisafi.
Ili kujikinga na ugonjwa huu, ni vyema jamii ikatumia vyoo safi, kuvaa nguo safi pamoja na kunawa kwa maji safi baada ya kutoka chooni.
Kama ilivyo kawaida, swaiba wako Mwewe jicho lake huwa linatembea hapa na pale kwa ajili ya kuona nani hajakaa sawa ili aweze kukaa sawa vizuri kwa nia ya kusonga mbele pamoja. Lakini kwa sababu Halotel ametembea na Mwewe leo, basi tuangalie jicho lake liko wapi.
Mbele ya ofisi za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, Mwewe ameona kibao kinachoonyesha alama ya katazo la magari kupaki kwenye eneo hilo. Yaani gari yoyote ile hairuhusiwi kupaki. Lakini hapo hapo lipo bango lenye faini, tena bango kubwa tu lenye katazo hilo hilo. Lakini chini ya makatazo hayo yote magari kibao yamepaki. Kibao. Jambo la aibu zaidi ni kuwa miongoni mwa magari yaliyopaki kwenye makatazo hayo ni taksi zisizokuwa na usajili, maarufu taksi bubu, magari yanayowindwa usiku na mchana na wadai ushuru. Lakini mbele ya manispaa ya Kinondoni yamejaa, yanaonekana. Sasa halmashauri ya Kinondoni, Mwewe anaomba muwaeleweshe walimwengu tangazo hili linamuhusu nani hasa. Uwekeni wazi makatazo yenu ili msiwachanganye madereva wengine, maana wakiona wenzao wamepaki na wao watatamani kuja kupaki hapo, ndiyo karibu na mageti ya ofisi zenu. Halafu na hizi taksi bubu zilizopo mbele ya ofisi zenu, endeleeni kuzilinda, hazina makosa hizo, nadhani nyingine ni zenu. Mwewe amemaliza, anaruka zake Mwewe huyo.
Hilo ndilo jicho la mwewe. Asante sana Halotel. Punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa ambaye una mambo mengi ya kufanya, na kwa kuwa wewe ni muhimu kwetu, taarifa unazozitaka si nyingi, bali ni zenye undani wa taarifa. Haustahili kupewa urefu wa taarifa, bali taarifa za kina. Katika dunia ya sasa, Habari Clouds ni chombo sahihi kwako kinachoshindana na muda halisi kuhakikisha unapata taarifa.